Sawa. Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa zetu za leo za Dira ya Hope TV jioni. Mie basi ni Dickens Sulvanda, mtangazaji mwenza katika lugha ya ishara akiwa ni Boniface Mureithi. Tuanzie kule pwani ambapo Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wamezuru jiji la pwani la Mombasa katika siku yao ya tatu ziarani nchini humu, wakiandamana na Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua na mkewe Rais Rachel Ruto ambao wako ziarani pwani. Mfalme na mkewe walizuru kambi ya wanajeshi wa maji ya Mtongwe kule Likoni na kushuhudia wanajeshi wa Kenya waliofunzwa na wanamaji wa kifalme wakionyesha ujuzi wao wa kutua kwa siri kwenye fuo za bahari Hindi. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani atufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni ya leo na taarifa hiyo.
Ilikuwa siku yenye shughuli nyingi leo huku Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla wakizuru jiji la pwani la Mombasa.
Thank you very much.
Mfalme akiwa kapteni jenerali wa wanajeshi wa maji wa kifalme na Malkia Camilla walioandamana na Rais William Ruto miongoni mwa viongozi wengine walitembelea kambi ya wanajeshi wa maji ya Mtongwe ambako walishuhudia wanajeshi wa maji wa Kenya waliofunzwa na wanajeshi wa maji wa kifalme wakionyesha kutua kwa siri kwenye ufuo kuonyesha ushirikiano wa kiulinzi kati ya mataifa hayo mawili.
That concludes the amphibious demonstration. May I now invite you to meet some of the service members' families escorted by your hosts.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye hajahudhuria hafla yoyote katika ziara ya mfalme alikuwepo katika kambi hiyo ya wanajeshi wa maji. Mfalme Charles pia alikutana na wanachama wa mpango wa mazingira wa Umoja wa Mataifa Tide Turners, ambalo ni vuguvugu la kimataifa la vijana lililoundwa kuelimisha vijana kuhusu uchafuzi wa mazingira wa baharini na kuwahimiza kufanya bidii kulinda mazingira. Mfalme Charles pia aliwasalimia wawakilishi kutoka Baustaka Enterprise, shirika linaloongozwa na wanawake na vijana ambalo linatumia teknolojia kuboresha juhudi za uhifadhi wa bahari.
Yes, blessings. Yes. Karibu sana. Yes.
Ziara ya mfalme nchini Kenya inalenga kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili haswa katika biashara, usalama, elimu na afya.
If I may say so, it's been such a joy to have this opportunity to meet really quite a lot of Kenyans during this visit and to discover just how things have developed and changed since I was here quite a long time ago, I hate to say. But it has been fascinating to meet all these people, the entrepreneurs, the young entrepreneurs who are doing such remarkable things here, coming up with brilliant ideas, particularly in terms of how to cope with climate change and biodiversity loss, thinking up clever solutions, nature-based and so on.
Mfalme Charles na Malkia Camilla wanatarajiwa kuhitimisha ziara yao nchini hapo kesho Ijumaa na kurejea Uingereza. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.
Na ziara ya siku 5 ya Rais William Ruto eneo la Pwani imeingia siku yake ya pili Alhamisi ya leo, ambapo ametangamana na wakazi wa Kwale akiwa ameandamana na baadhi ya viongozi wa serikali, viongozi wa Kwale kadhalika naibu wake Rigathi Gachagua. Pia Ruto amezindua huduma za umeme katika kisiwa cha Wasini, eneo bunge la Lungalunga, pamoja na kukagua shughuli za uvuvi na uhifadhi wa samaki katika kituo cha samaki cha Shimoni. Kwenye ziara hiyo, Ruto anatarajiwa kuzuru kaunti zote za Pwani kwa shughuli za maendeleo.
Umetupatia mradi wa stima kule na hapa umeleta mradi wa port. Hongera na asante. Hapo kwa stima bado hii Shimoni umeleta transformers tatu ili kuongezea hawa wananchi wapate stima, na pia ile ya kuongezea umeleta hapa Lungalunga nzima zaidi ya household 5,000 unaongezea tena. Sisi yetu ni kukushukuru na kukuambia asante, na pia tukushukuru kwa sababu ile mambo umezungumzia hapa ya digital hub, mimi nimeona mbele tayari nimeweka kwa budget katika NGCDF.
Na sisi ambao tunasimamia miradi hii kama watu wako wa kufanya kazi, sisi kama Kenya Port Authority na Transport Department tukiwa hapa na Mohamed Daghar, Mheshimiwa Rais, ambaye yeye ni kijana wa sehemu hii, kwao ni nyumbani, ni hapa tu Mombasa. Sisi tumeshikana pamoja, tutahakikisha tutasukuma huyu contractor afanye chini ya miaka 2, Your Excellency, ili Shimoni Port iweze ikaisha.
Sisi Mheshimiwa Rais tunakuaminia na tunakushukuru. Sisi watu wa visiwani, watu wa Shimoni tunategemea sana bahari. Ukatupatia kijana wetu Mheshimiwa Mvurya awe anaweza kushikilia masuala ya blue economy. Hapo Mheshimiwa uligusa ndipo, na nataka nikuhakikishie, mimi nikiwa gavana wa jimbo hili, mimi nataka nikushukuru kwa sababu mawaziri wako wote mimi naweza kuwafikia kwa sababu umenipatia green light.
Mnajua mambo ya fish port hapa Shimoni imekuwa ikiongelewa kwa karibu miaka 25. Story tu, hadithi peke yake. Lakini leo nimekuja hapa mjue ya kwamba safari hii mambo ni kusema na kutenda, si ndio? Hii port ambayo niliamurisha hao watu wa KPA walianza mwaka uliopita baada ya mimi kuingia ofisi, na nimewaambia kabla ya Septemba mwaka ujao hii port iwe imekamilika.
Naam, kama njia mojawapo ya kupunguza msongamano katika hospitali ya rufaa ya Bungoma, serikali ya kaunti hiyo imeanzisha mpango wa kuwahudumia wagonjwa waliozidiwa wakiwa kwenye hospitali za mashinani. Akizungumza baada ya warsha iliyowaleta pamoja washikadau mbalimbali wa afya na shirika linalopigania afya ya watoto na akina mama katika kaunti hiyo ya Bungoma, msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Bungoma Simon Masika amesema hatua hiyo itasaidia pakubwa kupunguza muda na hata gharama kwa mwananchi wa kawaida. Kulingana naye, serikali ya kaunti ya Bungoma imefanikisha juhudi hizo kwa jumla ya asilimia 75.
We want to reduce congestion in our referral hospitals. We also want to save the cost of our patient traveling from far-flung areas to our referral hospitals so that we manage them from that home where they're coming from. So that's one area. We also want to implement what we are calling specimen referral. Specimens from sub-counties and health centers. We bring the specimens to our referral hospital for analysis, which is better than the patient, he or himself, walking all the way from either Mount Elgon, Cheptais, Sirisia to Bungoma. So we want to save on that cost of the patient. We are at about 75%. So we want to complete the remaining 25%.
Naam, serikali ya kaunti ya Narok imetakiwa kuzisaidia familia zilizofurushwa kutoka msitu wa Masai Mau na serikali kuu. Kundi la vijana katika kaunti hiyo linasema familia hizo zinaendelea kutaabika kutokana na njaa, ukosefu wa makazi na huduma muhimu. Serikali ya Gavana Patrick Ole Ntutu ikitakiwa kuwapa msaada wa haraka iwezekanavyo kabla ya familia hizo kurejeshwa katika makazi yao.
Kundi la vijana katika kaunti ya Narok likiongozwa naye John Kioko linaisihi serikali ya Narok kuingilia kati na kutoa msaada wa chakula, makazi na huduma za afya kwa familia zilizoathiriwa kwa kufurushwa kutoka msitu wa Masai Mau.
Kuomba viongozi wa Narok County wajitokeze, wasaidie wale communities ambaye wametolewa pale. Tuko na watoto wadogo, haswa wakati huu wa mvua, wanapitia shida wakati huu, wanakaa kwa baridi. Na pia tumesikia karibu watoto zaidi ya 100 saizi wamegonjeka ugonjwa wa pneumonia, na hatuoni viongozi wakifika pale kutoa msaada. Jambo lingine ningependa kusema kama vijana, tuna support mambo ya environment na conservation, lakini Tunaomba sana serikali ya national, serikali kuu na county, watakapotaka kutoa watu pale msituni wafanye kwa njia inayofaa.
Akizungumza katika mkutano huo huo, Dennis Kireu alieleza changamoto zinazokabiliwa na familia zilizotimuliwa, akibainisha kuwa watoto wanakabiliwa na hali ngumu msimu wa mvua. Alisisitiza kuwa uharibifu wa mazao pamoja na kupoteza akiba ya chakula unahitaji msaada wa haraka ili kushughulikia masuala ya dharura.
We want to invite our leaders, especially our legislators across Narok County, to stop shying away at this hard time where our people are being evicted and procedurally and without any notice. To reiterate on the same, we have got a legislator of Narok North. She is not showing herself in any way, and in that, we want to invite her to come out clearly and support or decline the eviction going on.
Aidha, vijana hao wameitaka serikali kuu kuwapa waathiriwa wowote ilani ili kujipanga wao na familia zao kabla ya kuwataka kuondoka maeneo fulani.
We cannot deny that people are not in the forest, but actually we need to have the correct boundary, because what is happening, and we can term it as the creation of another illegality, because when there is no a clear boundary being used, and you know the local people have an idea of the actual boundary, but nobody has ever addressed this. We have never had the CS coming out clear about this. We've never had the members of National Assembly. We've never had the MCAs visiting that area. No notice served. So to us, this is a kind of mistreatment, because you cannot evict people without giving a notice.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Veronica Wanjiru.
Naam, ni afueni sasa kwa zaidi ya wafanyabiashara 300 kutoka masoko mbalimbali katika wadi ya Misikhu, eneo bunge la Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma, baada ya biashara zao kupigwa jeki wakati taifa linakumbwa na uchumi uliozorota. Wafanyabiashara wadogo wadogo eneo hili wanasema gharama ya maisha imewaathiri pakubwa, wengi wao wakikosa kumudu mahitaji ya familia zao. Mwakilishi wadi Milly Masungo aliyewapa shilingi 600,000 kuboresha biashara zao amesema alichukua hatua hiyo ili kuwafaa wakazi ili kutokomeza lindi la umaskini.
Nilikuwa nimelemewa sana, lakini huyu Mama Milly ameniamusha. Nilikuwa mlemavu na akasema usikae tu kwa nyumba kuwa mlemavu, kaa soko upate kitu kidogo usilialie. Sasa siku ya leo mimi nimefurahi, nitaanzia hapa, najua ndalinda wajukuu wangu vizuri na familia yangu vizuri.
Mimi ni mlemavu, nafanya kazi ya viatu, nafanyia Misikhu Market, na nimeshukuru siku ya leo kupata hii vifaa ende nisaidie, kwa sababu uchumi ya Kenya yenyewe nimepanda juu, lakini sasa tumeona MCA yetu amekusaidia sana. Amenisaidia kunipea vifaa kama solu na uzi ya kushona na rangi ya kupika viatu.
Nilikuwa nimeanguka biashara, lakini nimeanza sasa. Wacha Mungu amutie nguvu tena asaidie kwa mtu mwingine.
Najua kutokea leo nitainuka, na ninaomba wanawake wenzangu, wake wenzangu, tuamuke, tutoke kwa nyumba, tutoke kuhusunika, ili nasi tukasaidia wazee wetu kufundisha watoto wetu.
Haja yangu ni kuona kwamba watoto wetu wenye tunazaa lazima waende shule. So mimi ningependa kuomba tu wamama, venye nimemwanzisha hivi, angalia village elder wako, ujiandikishe kwa hiyo kitabu, kwa sababu every village kila mwisho wa mwezi inatoa, kila nyumba inatoa shilingi 50 kwa huo mradi. Wamama, ningependa niwaambie, sisi ndio wenye kujenga taifa, wenye kujenga maboma. Mradi kama huo utakusaidia wewe, apart from kufanya biashara. Pesa kidogo yenye unapata tukichangia hapo, wakati watoto wanaenda shule form 1 next year, mnaweza gwama. Hapo ndio mahali unaweza weka support yako na tukusaidie na stakeholders wa wote, mtoto aende shule.
Na mtazamaji, katika ziara hiyo ya Rais William Ruto eneo la Kwale Alhamisi hii, ametangaza kuwa bunge la kitaifa litabadilisha sheria ili kuruhusu pesa zinazotolewa kama CDF ambazo hutumika na wabunge katika shughuli za maendeleo maeneo bunge yao ili kujenga vituo vya ICT maeneo bunge yote.
Amesema vituo hivyo vitawapatia vijana fursa ya kujifunza masuala ya kidijitali ili wapate fursa za kupata kazi. Aidha, Rais Ruto ameonya wazazi ambao hawapeleki watoto wao shuleni kwa kusema kuwa serikali itawachukulia hatua kali.
Tumekubaliana na hawa wabunge wenu wote. Wabunge wa Kenya sasa watabadilisha sheria wiki inayofuata, na watabadilisha sheria ndio iwezekane pesa ya CDF tuweze kutumia kujenga ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio tupange vijana 300, 500 kwa kila ward waweze kufundishwa vile ya kutumia kompyuta, na vile vile tuweze kuwapanga na ajira ya digital jobs in every ward in the Republic of Kenya. Tumetangaza ni hatia kwa mzazi kutopeleka mtoto wake shuleni. Tunataka kila mtoto aende shuleni kwa sababu tunaweka pesa nyingi, bilioni 650 ya Kenya tunaweka katika masomo ya watoto wetu. Kama tunaweka pesa kiasi hiyo, na wewe mzazi umezembea nyumbani, unaweka mtoto wako anachunga mbuzi ama anasijui anafanya nini nyumbani, wewe uko na makosa makubwa sana. Tutakushtaki kotini.
Na mtazamaji, mahakama ya Nairobi imetoa agizo la kukamatwa kwa aliyekuwa seneta wa Lamu Anwar Loitiptip kufuatia mashtaka ya kupokea pesa kwa njia ya ulaghai. Seneta huyo wa zamani ambaye aliteuliwa na Rais William Ruto kama mwanachama wa bodi ya maendeleo ya ukanda wa mradi wa LAPSSET mapema mwaka huu, yasemekana amekuwa akisakwa na maafisa wa polisi kwa muda wa miezi miwili sasa bila mafanikio. Sasa hakimu mkuu Dolphin Alego ametoa maagizo hayo baada ya maafisa wa DCI kuiambia mahakama kuwa Loitiptip anapaswa kukamatwa ili kushtakiwa kufuatia maagizo ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Loitiptip mwaka uliopita alishtakiwa kwa kumjeruhi mwanamke mmoja kwa jina Joy Makena mwenye umri wa miaka 32 kwa kumpiga risasi mguuni baada ya wawili hao kutoelewana huko Nanyuki. Na mkutano wa uongozi wa kimataifa ukipenda GLS mwaka huu wa 2023 umeanza Alhamisi hii katika kanisa la CITAM Karen katika kaunti ya Nairobi. Mkutano huo wa siku mbili unalenga kuwawezesha viongozi kutoka sekta mbalimbali kuongoza kwa busara, ujasiri na kuongoza popote walipo. Wageni waliozungumza kwenye mkutano huo wa siku mbili waliowataka wote walioshiriki kutumia ushawishi wao kuwa chanzo cha mabadiliko na kutoa mwelekeo ulio bora. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la Living on the Edge Patrick Kuchio, ambaye pia anahudumu katika kamati ya kitaifa ya GLS, siku ya kwanza mkutano wa GLS imekuwa na mafanikio makubwa. Na askofu mkuu wa CITAM Kalisto Odede akiwataka wengi kuhudhuria na kushiriki mafunzo ya mkutano huo wa kila mwaka.
Today we've had a gathering at CITAM Karen by a Global Leadership Summit. Initially started in Chicago in Willow Creek Church, but has spread out into many, many parts of the world, including here in Nairobi, where it's being hosted at CITAM Karen by many, many people from many churches and also from the marketplace. University students are all gathered together here as they learn secrets that would enhance their leadership skills and make them better leaders, whether in the marketplace, in the church, institutions, and across the world where they are involved.
Today we've had a fantastic time. And speaking also to the youthful people that have been present today, a lot of people who have been in the congregation are people who are young. And it's pretty amazing to see people who are hungry to receive the word and also to be encouraged and to be built up in matters leadership. And university students were represented, guys from UON, Strathmore, and the various campuses that have come here today.
Today was a great day. We had anticipated, probably over 3,000-4,000 people, but the place is full. And we want to thank God for those that did attend. The speakers that we had were world-class, wonderful speakers. GLS brings together world-class leaders to us, people who are on the cutting edge in leadership lessons, and comes to us from various of life, because you have people from business, you have people from the church, you have people from government, and they bring to us those nuggets that would help one to grow in their leadership.
The Global Leadership Summit exists to equip leaders in their leadership journey. At the Global Leadership Summit, you get to be equipped spiritually, you get to be equipped with a moral compass, you get to be equipped with a strategic framework for taking your leadership from this level to the next level. So it's been an exciting day. We've been surprised by the numbers. We have about 6,000 people in attendance on day one, and we feel that we have achieved the very objective for which God allowed us to exist for this particular day.
And perhaps you are there and you've not had an opportunity of being part and parcel of this. We'd want to welcome you. Come early at 8 tomorrow morning and be part and parcel of what God is doing here. Amazing crowd here. Thousands of people are gathered together as they listen today.
Children. He touched on siblings.
Mtazamaji, waziri wa nishati Uganda Jumatano aliwasilisha mswada katika bunge la taifa hilo ili kuipa haki za kipekee kampuni moja kutoka taifa la Bahrain kwa jina Vitol Energy kuwa mwagizaji wa kipekee wa bidhaa za petroli katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki na hivyo kukataa makubaliano ya awali kati yake na Kenya. Uganda imekuwa ikiendeleza makubaliano ya kununua mafuta na bidhaa za petroli kutoka kwa mashirika mbalimbali ya Kenya, na hatua ya kuagiza mafuta kutoka kampuni ya Bahrain ni ishara tosha kuwa urafiki wa mafuta kati ya mataifa hayo mawili jirani umeingia dosari. Duru za kuaminika zasema kuwa Uganda imekasirishwa na hatua ya Kenya kutoweka wazi mazungumzo kuhusu mpango wa mafuta kati ya serikali na serikali kati ya Kenya na nchi mbili za Uarabuni, kulingana na muhtasari wa mkutano ambapo uamuzi ulichukuliwa wa kukoma kutumia bidhaa za petroli za kutoka Kenya. Kwenye mikutano iliyofanyika wiki iliyopita na Jumatatu wiki hii, wawakilishi wa Wizara ya Nishati ya Uganda, kampuni ya kitaifa ya mafuta ya Uganda ukipenda UNOC na wauzaji mafuta walisema uamuzi wa Kenya kuendelea na makubaliano ya mataifa ya Uarabuni unaiweka Uganda na raia wake katika hatari ya kutumia bidhaa ambazo sio sahihi, hivyo basi kuhatarisha maisha yao. Shehena ya kwanza ya mafuta Uganda kutoka kampuni ya Vitol ya Bahrain inatarajiwa nchini Uganda Januari 2024, huku kukiwa na madai kwamba meli zilizokuwa zimeagizwa na Kenya kubeba bidhaa za petroli ili kusambazwa kuelekea Uganda sasa zimekwama baharini, kwani hakuna pa kuelekeza mafuta hayo.
A lot of friends call me and they tell me about them trying to go to other fuel stations and they cannot get fuel. And a lot of cars have actually been parked. Right now it is a very big situation, not just a joke.
Yesterday, I was in one of the suburbs around Kampala, and I took a liter of petrol at 12,000. Yes, 12,000. And I was really like, hey, what is going on in the country? It's too high. I've never seen the prices of fuel going high to that extent.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo yatukunjia jamvi la taarifa zetu hii leo, ila kabla ya kuondoka ni kuarifu tu kuwa leo hii tutakuwa na makala yetu ya Mizani, ila kwaheri. Mie ni Dickens Luvanda, naye mtangazaji wa ishara amekuwa basi ni Boniface Mureithi. Kwaheri ya kuonana tena.